Yo, it's a boy.
Yaani dunia imebadilika sana. Wakati Mange Kimambi anatangaza kuja kwa connection za wasanii, haikuwa rahisi kudhani kama Aslay angeingia kwenye huu mkenge wa aibu, kwa sababu wengi wa mashabiki zake waliamini anajitambua sana, anajielewa, ni msanii mwenye heshima zake ambaye angeweza kuficha faragha zake, lakini haijawa hivyo. Mambo ya faragha kayaweka hadharani, watu wameanza kumfuturu yeye jana badala ya iftari. Kwa nilichokiona leo, pesa ambayo Mange Kimambi ataingiza kwa video hiyo huenda ikafika milioni 300 na ikishuka sana milioni 100 hazikosekani. Pole sana kwa Aslay. Kikubwa ni vijana wengine kujifunza kuwa makini mnapokuwa faragha, hasa pale mkiwa mmelewa. Ni maoni tu ya kumshauri kijana yeyote pale ambaye ana plan kufanya kitu kama hichi ambacho Aslay Sihaka alikifanya siku kadhaa ambazo zimeweza kupita. Ni vizuri sana kuficha ama kufanya upeperuzi zaidi, kuangalia kama ni mambo imefichika, kamera zipo ama ni vipi. So ni ukae macho muda mwingine hadi next time, tunaibuka sasa.